Huyu ili limepotea. Anyway, asilimia kuna kanuni ambayo naitumia mimi. 10, 20, 30, 40. 10 fungu la 10, 20 akiba na uwekezaji, 30 maendeleo ya biashara na maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi ni maarifa, unajiongezea maarifa. Usipokuza akili yako uchumi hautakuwa, kwa sababu ukipata pesa inayozidi akili yako utakuwa unaipotea. Umeona? Kwa lazima kama unataka kweli kufanikiwa sana, jifunze sana uchumi ili akili yako, unajua unavyozidi kujifunza akili inaona mbali. Unapozidi kujifunza akili inaziona fursa kwa wepesi. Elimu kama hii kutoka hapo, utatoka hapo unajisikia ni mwepesi, halafu unajiona ni mpya, akili yako imetengenezwa kwa upya. Huoni kama ulivyokuwa unaona hapo nyuma. Halo. Kwa hiyo tujifunze 30% kwa ajili ya maendeleo binafsi na maendeleo ya biashara. Maendeleo ya biashara ni kama vile unatafuta matangazo, kulipia kwenye matangazo, kutafuta mamenta. Unajua kuna brother mmoja yuko Mwanza, alinitafuta kwa ajili ya mimi niwe mentor yake. Unajua mentor kuwa mlezi wa kiuchumi, mlezi binafsi. Nasema personal mentor, personal economy au personal finance. Unakuwa na mentor wako wa kukuongoza kwenye uchumi. Yule kiongozi alikuwa ameajiriwa, alikuwa analipwa mshahara ambao mimi niliona ni mdogo, ingawa alikuwa amekomaa nao. Alikuwa na biashara, nilipoitathmini ile biashara niliona ile biashara ni kubwa. Kilichonishangaza, nilimwambia hivi, hii biashara ukiipa muda wako itakuwa. Nikamwambia acha kazi serikalini, acha ajira. Ilikuwa ngumu sana. Nikamwambia acha ajira, unaenda kutoboa. Akasema itakuwaje, itakuwaje? Mke wake akakataa kata kata. Nikamwambia acha ajira kama nataka niwe mentor wako. Na kweli aliacha ile biashara mpaka sasa hivi ameacha mwezi wa 12, mwezi wa kwanza ndo akaanza upya. Wamempigia simu mpaka wa kutoka kule wilayani, afisa sijui afisa nini nini kule, viongozi wamempigia simu. Akasema kwa kweli hapa sigeuki nyuma tena. Akaheshimu nilichomwambia. Mpaka sasa hivi tunaitafuta milioni 200. Nilikuta mtaji wake nikijumuisha mali zote alizokuwa anamiliki ilikuwa ni kama wastani wa milioni kama 50, ila alikuwa bado ameajiriwa. Mpaka sasa hivi tunaitafuta milioni 200. Na lengo letu kufikia mwezi wa 12 au ameshafikia utajiri wa milioni 200. Very possible. Safi sana. Yule amegusa milioni 200. Jamani, haya maisha yanawezekana ukiwa na maarifa. Ndio maana unaruhusiwa kumlipa mtu awe kocha wako wa kukushauri. Umepata fedha unawekezaje, akuongoze, akutengenezee malengo na akupe nguvu na namna ya kukusimamia. Unajua ukiwa na mtu wa kukusimamia unakuwa na nidhamu, eh? Ili ukiwa unajisimamia mwenyewe kuna wakati unajionea huruma, lakini kuna wakati unajisahau, lakini kuna wakati unakuwa na visingizio. Lakini ukiwa na mentor anakuambia hii tunafanya, hii hatufanyi. Ndio maana tunakuwa na mlezi wa mambo ya kiroho. Makofi kwa baba tafadhali. Si anakushauri, umeenda huko anakuambia rudi hapa, si ndio? Mentor wa kiuchumi anakuongoza, anakuambia usiende ukurudi hapa kwenye mstari. Watoto wasiolelewa vizuri ni rahisi kupoteza mwelekeo. Kwa hiyo namba niliyokupatia ina maana sana. Si ndio? Ina maana sana. 40%, nirudie, kuna watu hawajaandika, nasikia rudia. Kuna watu hawajaandika, wameanza kuona umuhimu wake. 40% ndio mimi natumia kwa ajili ya matumizi mengine ya ziada. Matumizi ya ziada. 10 fungu la 10, 20 akiba na uwekezaji, 30 maendeleo ya biashara na uwekezaji. Kuna wakati na mimi nanunua vitabu, kuna wakati pia nawalipa wanaonisimamia na mimi, kwa sababu huwezi kuwa bora kama una watu wa kuongoza njia. Lakini pia hii inatumika kwa ajili ya kulipia matangazo. Usione matangazo huko mtandaoni yanaruka, wamelipia wengine. Sawa? Kuna watu hapa mlikuwa mnawaza kwamba kununua vitabu ni kupoteza. Hapana, ni kuwekeza, kwa sababu kisichokuwa ndani yako hakiwezi kuwa mikononi mwako. Niliwaambia watu wa Kigoma 2021, pesa usiyoimiliki kwenye akili yako huwezi kuimiliki mkononi. Unaanza kumiliki pesa kwenye akili, ndipo inakuja kwenye mikono. Akili ikiishika milioni 100, ukipata mkononi hutatetea. Ila kama kwenye akili yako unamiliki 10,000, ukapewa milioni, hii milioni itapeperuka, ikibaki 10,000 ndipo akili yako itakaposhituka. Hello?